Bwana, kuna kitu kinatengenezwa pale Young Africans kikija kukaa sawa, nafikiri kuna watu watatafutana, kuna watu wataulizana. Alongile Kadiona, Kadiona yeye kule nyumbani kwetu Morogoro, ndivyo ambavyo tunasema kwamba aliosema ataona atakuja ataona yeye. Wewe unasema utaona Young Africans itafeli, sasa tunakuja kushangazwa, wewe ndio utaona namna ambavyo watu wanatengeneza vitu. Alongile Kadiona, Kadiona yeye. Bwana, mimi jina langu naitwa Cisco, karibu tuzungumze naye hapa mchambuzi wa mpira wa miguu mwite mwalimu Steven Mapunda. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu, lakini taarifa ziko nyingi bwana, si kujipata tu kwa Young Africans. Tunaanzia pale kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Tazama mechi nyingi za Young Africans, akipata nafasi Yanga akifanya vizuri anakuwa na shauku kubwa mno, lakini pia furaha yake inazidi kikomo. Hii inachagizwa na nini? Unataka ufahamu? Najua huenda kuna yale majibu ya awali unayo kwamba huyu ni Young Africans tokea kitambo kweli kweli, lakini fedha ndo zilifanya awe Msimbazi. Lakini je, unafahamu yale ya kiufundi? Basi ungana nasi sako kwa bako ili usiendelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa na nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapatiwa misumari na usafiri bure popote pale. Utanunua bati Dar es Salaam, tunakusafirishia mpaka mkoani kwako kwa gharama zetu. Lakini kama itoshi, tuna ofa bab kubwa. Tuna ofa bab kubwa. Piga simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini, lakini pia unaweza ukanipigia moja kwa moja ili nikupe maelekezo tu namna gani unaweza kupata bati zako kupitia nambari yangu ya simu ya 0782 055 044. Steven Mapunda, uko vizuri bro?
Ya, mimi niko vizuri.
Uzima upo na haulalamiki?
Namshukuru Mungu, Mungu ni mwema kila wakati, Mungu ni mwema na hii ndio asili yake.
Yes. Na kila wakati. Okay.
Yes.
Bana, mambo ni mengi kweli kweli, lakini nilisema hapa tuanzie kwa Mohamed Hussein Tshabalala ndani ya kikosi cha Young Africans. Ni mchezaji ambaye anaonekana Yanga ikipata matokeo anakuwa na shauku kubwa, kuna wakati anashangilia kupitiliza na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwako unakiona nini na nini hasa ambacho kipo kwa Mohamed Hussein Tshabalala kama mchambuzi na mbobezi kwenye masuala haya ya mpira wa miguu?
Of course nikimwangalia Mohamed Hussein Tshabalala katika machagizo ambayo yanayoonyesha na kuonyesha furaha hususan pale Yanga inapokuwa imepata matokeo mazuri, pale labda inapotokea labda Yanga imeweza kuchukua ushindi mnono wa kuweza kubeba taji au Yanga kuweza labda kupata matokeo muhimu, amekuwa akiwa na furaha sana.
Yes. Okay. Yes.
Tuliweza kushuhudia hilo katika ngao ya jamii, aliweza kubeba ngao ya jamii akiwa anacheza dhidi ya mtani wake wa jadi Simba Sports Club, na aliweza kuwa na furaha kubwa.
Okay. Yeah.
Lakini pia siku ya kilele cha Mwananchi alikuwa ni mchezaji ambaye alifurahia sana kwenye utambulishaji wa wachezaji, alikuwa ni mtu mwenye furaha kubwa sana. Lakini pia Dar es Salaam Young Africa wanafuzu kwenda hatua ya makundi, alionekana kuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na furaha kubwa sana. Sasa watu wamekuwa na maswali kweli kweli kwamba inakuwaje Mohamed Hussein Tshabalala amekuwa na furaha sana. Ina maana kwamba alipokuwa Simba alikuwa afurahii maisha ya Simba, au alikuwa anatamani kweli kuipata moment ya kuja kuitumikia Dar es Salaam Young Africa ili aweze kuwa na furaha zaidi. Hayo ndio amekuwa maswali mengi watu wakiwa wanajiuliza, lakini wengine wamekuwa wakienda mbali zaidi na kuweza kuwaza kwamba Mohamed Hussein Tshabalala kupata nafasi ndani ya Yanga imekuwa ni ngumu zaidi kwa sababu kuna Chadrack Isaka Boka, na hata wengine wakawa wanaenda mbali kwa kusema kwamba wameweza kumsajili Mohamed Hussein Tshabalala kwa ajili ya kuweza kuikomoa Simba Sports Club na sio kwa ajili ya mahitaji ya kikosi.
Yeah. Ndio. Okay.
Kwa hiyo watu wamekuwa wakiongea maneno mengi sana. Hapa tunakwenda kuangalia kwanza nafasi ya Tshabalala ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia tunakwenda kuiangalia furaha yake ndani ya Yanga, nini ambacho kinakwenda kuashiria na inakwenda kuindicate jambo la namna gani. Jambo la kwanza, Mohamed Hussein Tshabalala ameweza kudhihirisha kwamba yeye ni professional player, kwa maana kwamba furaha ambayo anaionyesha ndani ya Yanga aliweza kuionyesha akiwa Simba Sports Club.
Okay.
Rejea Simba ikiwa inachukua ubingwa mara 4 mfululizo, kipindi hicho akiwa wanafanya paredi na gari ambayo alikuwa gari special kama wanaofanyia Yanga kipindi hiki cha ubingwa waliochukua, walikuwa wakifanya katika gari ambayo halina hadhi kama ya Yanga.
Yanga, okay. Ndio.
Ukija kurejea zile picha alizokuwa akifurahia Mohamed Hussein Tshabalala, pasipokuwa na shaka yoyote, watu wa Yanga sidhani kama walikuwa wanafurahia ile style yake ambayo alikuwa anafurahia. Alikuwa anacheza sana singeli.
Okay.
Alikuwa yeye kipindi hicho na rafiki yake wa karibu sana Mohamed Ibrahim Ajibu Kadabla, walikuwa wakicheza sana singeli, walikuwa ni watu ambao wanapenda sana kufurahia, na hata waimba singeli wa kipindi hicho wameweza kutunga nyimbo mbalimbali wakiwataja Ibrahim Ajibu, wakimtaja Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo hii furaha ambayo anaionyesha ndani ya Yanga si furaha ambayo ilikuwa tu ndani ya Yanga peke yake, hata alipokuwa Simba pia napo alikuwa akionyesha furaha ya namna hiyo hiyo. Lakini pia eneo lingine ni kwamba hii furaha ambayo anaionyesha ni majibu kwa mashabiki wa Simba Sports Club, kwa sababu mashabiki wa Simba wamekuwa wakiponda sana maamuzi yake yeye ya wewe kutoka Simba kwenda Young African, wamekuwa wakiponda sana. Kwa hiyo na yeye pia yamekuwa ni majibu yake kuwaonyesha watu wa Simba kwamba nilikuwa Simba nikitumikia Simba kama sehemu ya ajira, kama sehemu ya kazi yangu, na sasa nipo Yanga naitumikia Yanga ikiwa kama sehemu ya ajira yangu, ikiwa kama sehemu ya majukumu yangu.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikafurahia maisha hata nikiwa Yanga.
Ndio.
Lakini pia kisaikolojia anakuwa anajitibu zaidi anapokuwa anakuwa na furaha, kuonyesha kwamba mahali alipo anafurahia zaidi. Kwa hiyo ile imekuwa kama sehemu yake ya kuweza kujipa tiba na kuweza kufurahia maisha ya eneo jipya la kazi. Lakini pia tukifuatilia historia, ukiangalia ndani ya Simba Sports Club amehudumu ndani ya Simba kwa zaidi ya miaka 13 akiwa anaitumikia Simba Sports Club.
Sawa.
Lakini ukiangalia wakati anatoka Kagera Sugar anakuja pale Simba Sports Club, kipindi hicho wachezaji wa kutumainiwa nafasi yake wakina Amiri Maftah wanaondoka, ndio akina Mohamed Hussein wanaingia. Ukiangalia kipindi ambacho anaingia Simba Sports Club, Yanga kulikuwa na watu kweli kweli. Ukiangalia kipindi hicho, ubavu wa kulia kulikuwa na Juma Abduli Jafari Mnyamani, upande wa kushoto kulikuwa na Haji Mwinyi Ngwali upande wa Yanga.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo yeye hata angekuwa amekuja Yanga kwa kipindi kile ingekuwa ni wakati mgumu sana kuweza kupata nafasi, kwa sababu tayari kulikuwa na Oscar, kama unamkumbuka Oscar alikuwa akicheza kama namba 3, kulikuwa na Haji Mwinyi Ngwali alikuwa anacheza kama namba 3, na ni watu ambao walikuwa wanatumainiwa. Lakini pia kulikuwa na mchezaji Kiraka kwelikweli, alikuwa anacheza namba 6, anacheza namba 4, namba 5, anacheza namba 2, alikuwa anaitwa Mbuyu Twite kama unamkumbuka. Kwa hiyo ukiangalia ile Yanga ya kampa kampa tena ya kina Tabani Skala Kamusoko, ya kina Haruna Niyonzima, ya kina Donald Ngoma, ya kina Hamisi Tambwe, ilikuwa ni Yanga moto kwelikweli. Na ndio kipindi hicho Mohamed Hussein anaanza kutoka sasa katika daraja la kati, daraja la chini, kuingia katika madaraja ya juu, ndipo anakuja kucheza Simba Sports Club. Na hakuna ambaye anaweza akapinga kwamba Mohamed Hussein amecheza Simba kwa mafanikio ukiwalinganisha na mabeki wote ambao wamepita ndani ya Simba Sports Club.
Okay, yes.
Rejea kwa marehemu kule Shufunguo, alikuwa ni beki namba 3 mzuri kabisa.
Very sure.
Njoo kwa Ramadhani Waso, alikuwa naye beki mzuri kabisa.
Okay.
Njoo kwa Amiri Maftah, alikuwa ni beki mzuri kabisa.
Yeah. Ndio.
Lakini pia njoo kwa Alphonse Modest ambaye naye pia ametutoka hivi karibuni, naye alikuwa ni beki wa kutumainiwa wa timu ya taifa pamoja na Simba Sports Club, amecheza kwa mafanikio sana.
Yeah. Yeah.
Lakini Mohamed Hussein ndiyo mchezaji pekee ambaye ameweza kucheza Simba kwa mafanikio makubwa. Ukiangalia Simba mafanikio yote ambayo ameyapata kimataifa, Mohamed Hussein Tshabalala akiwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club, akiwa kama captain msaidizi, lakini baadaye anakuja kuwa kama captain mkuu wa kikosi cha Simba.
Yes. Alikuwa ndani ya kikosi kabisa kabisa kabisa. Yeah.
Kwa hiyo katika hayo yote ni Mohamed Hussein mwenyewe, yani anashindana na rekodi zake mwenyewe.
Mwenyewe.
Na ukimwangalia Mohamed Hussein wa Simba Sports Club, tukichukulia tu msimu tu wa nyuma, achilia miaka 6 nyuma, miaka 8 nyuma, dakika ambazo amezicheza ndani ya Simba Sports Club ni dakika nyingi sana. Lakini tukiangalia tu katika msimu uliomalizika, Simba ameweza kucheza michezo 30 ya ligi, lakini Mohamed Hussein Tshabalala katika michezo 30 amecheza michezo 26.
Yeah. Okay.
Kwa ni michezo mingi sana ambayo ameweza kuicheza katika ligi. Kwa ameikosa michezo minne pekee ndio hajawahi kuonekana katika kikosi. Lakini katika michezo 26 ambayo ameweza kuicheza ndani ya Simba Sports Club, michezo 22 amecheza dakika 90. Yaani ukichukua michezo 22 ukizidisha mara 90 unapata dakika 1980.
Anasema nini? Yes.
Kwa huyu ameweza kuitumikia Simba Sports Club kwa dakika 1980.
Na 80.
Lakini pia katika michezo hiyo 26, michezo minne pekee ndio alikuwa ametokea, labda amecheza kidogo alafu akatolewa, au alikuwa ameanzia benchi alafu akaingia katika eneo la kiwanja.
Yeah. Alafu
Sasa hapo katika average minutes inaweza tukachukulia kwamba tuchukulie mfano katika dakika 90 ametumikia dakika 25 au ametumikia dakika 30 pekee. Kama akiwa ametumikia dakika 30 katika mechi hizo nne kwa wastani, hapa tunazungumzia kwa wastani kwa sababu inawezekana alifanyiwa mabadiliko dakika ya 60 au alifanyiwa mabadiliko dakika ya 70 au alifanyiwa mabadiliko dakika 45 za mwanzo.
Yeah. Yeah. Sawa.
Kwa hiyo tunaweza tukachukua tu kwa wastani ameweza kutumikia dakika 30 katika mechi nne, ina maana ameweza kutumikia dakika 120.
Ndio. Dakika 120. Yes.
Kwa dakika 120 ukija ukijumlisha na dakika 1980 unakuja kuona kwamba anakwenda dakika 2000 na pointi ambazo ameweza kuzicheza katika kiwanja. Lakini pia ukiangalia msimu uliomalizika, Simba Sports Club waliweza kushiriki kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika.
Okay.
Mohamed Hussein Tshabalala amecheza karibu mechi zote za kimataifa. Ukiangalia first preliminary, wao walianzia hatua ya pili wakicheza na Ahli Tripoli.
Okay.
Walicheza away dakika 90 bila bila, wakacheza home dakika 90 3-1. Lakini Mohamed Hussein alikuwa sehemu ya kikosi. Baada ya hapo anaqualify na kwenda makundi, kacheza mechi sita. Katika hizi mechi sita ambazo amezicheza za makundi, kuna wakati mwingine alikuwa akicheza dakika 90 akizimaliza, na kuna wakati mwingine alikuwa akisaidiana na Valentino Nouma ambaye alikuwa kama namba 3, na kuna wakati mwingine mipango ya Fadlu Davids kipindi hicho akiwa kocha mkuu alikuwa akiwapanga wote pamoja katika eneo moja, mfano mmoja akimweka akiwa kama winga, mwingine akiwa kama beki namba 3.
Yeah.
Lakini pia ukiangalia amecheza mechi sita katika makundi ya kombe la shirikisho.
Yes.
Baada ya hapo amekwenda kucheza mechi mbili za robo finali, zinakuwa mechi 8.
Yeah.
Baada ukijumlisha na ile mechi moja ya first preliminary mechi 9. Amekwenda hapo, amekwenda kucheza mechi mbili za nusu finali, zinakuwa mechi 11.
Mechi 10. Yes, na moja.
Mechi 11. Baada ya hapo amekwenda kucheza mechi mbili za finali, zinakuwa mechi 13.
Yes, inakuwa mechi 13. Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mechi nyingi sana ambazo ameweza kuzitumikia. Chukua mechi 13, njoo ujumlishe na mechi 26 ambazo amezicheza, unakuja kupata mechi 39 ambazo ameweza kucheza katika msimu uliomalizika. Lakini pia huyu Mohamed Hussein Tshabalala aliweza kuaminiwa na timu ya taifa.
Yeah.
Alikwenda kucheza kwenye qualify kwenda AFCON, amecheza qualify kwenda kombe la dunia akiwa na timu ya taifa. Lakini pia michuano ambayo iliweza kumtumia kwa muendelezo mkubwa zaidi ni michuano ya CHAN. Ya ukiangalia Taifa Stars iliweza kuwa katika kundi ambalo lina timu 4. Kwa timu 4, timu 5. Katika hizo timu 5 ambazo zilikuwa kwenye kundi lake walikuwa wanacheza timu mechi ngapi? Mechi 4.
Mechi 4.
Katika mechi 4 zile ambazo kwenye kundi yeye hakufanikiwa kuzicheza mechi zote. Alicheza mechi 3, mechi moja alifanyaje? Alipumzika.
Alipumzika.
Wakaqualify kwenda hatua ya robo finali.
Inayofuata, yes.
Robo finali dhidi ya Morocco alikuwepo sehemu ya kiwanja akawa amecheza. Kwa hiyo katika mechi 5 ambazo zilikuwa zimechezwa, yeye ameweza kutokea katika mechi ngapi? Mechi 4.
Mechi 4.
Mechi moja pekee ndiyo ambayo aliweza kupumzika, na sio yeye peke yake alipumzika, yeye walipumzika kina Mudathiri, walipumzika kina Clement Mzize.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo unakuja kuona kabisa kwamba huyu mchezaji hadi anakuja kumaliza msimu, zile mechi za kimsingi ambazo zinaweza zikahesabiwa kwake zinafika mechi 48 mpaka mechi 50 ambazo ameweza kuzicheza. Kwa hiyo unaona ni fatiki kiasi gani ambayo imeweza kujengeka kwa Mohamed Hussein Tshabalala, ni uchovu wa namna gani ambao umeweza kujengeka kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo kwa yeye kuweza kwenda timu kama ya Young African ambapo anafika kule anakutana na Shedrack Isaka Boka ambaye akiwa katika ubora wake.
Yeah.
Na linapokuja swala la energy, mimi ukiniuliza kwamba kati ya Shedrack Isaka Boka pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala ni nini ambacho wewe unaweza ukakiofa, mimi nitakwambia naenda na wachezaji wote wawili, lakini inategemeana mimi nataka nimtumie nani kwa matumizi gani.
Mohamed Hussein, yes. Okay. Sawa.
Linapokuja swala la energy kwamba anipe kitu kwamba apande na kurudi na azuie katika energy, mimi nitakwenda na Shedrack Isaka Boka.
Yeah.
Lakini linapokuja swala la skills, nielewe kwa makini hapa.
Yeah.
Linapokuja swala la matumizi makubwa ya akili, linapokuja swala la matumizi makubwa ya nafasi, linapokuja swala la matumizi makubwa ya accuracy pass, linapokuja matumizi mazuri ya acceleration, basi mimi nitakwenda na nani? Na Mohamed Hussein Tshabalala, na nitaachana na Shedrack Isaka Boka.
Tshabalala. Okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba mimi nikiambiwa ondoa mmoja baki na mmoja, unabaki na nani kati ya hao? Kwa hiyo ina maana kwamba katika mfumo ambao unacheza ndani ya Yanga, kwa mfano mimi ndo nakuwa kocha wa Yanga, kwa mfumo ambao unacheza ndani ya Yanga lazima mmoja aondoke mmoja abaki.
Yeah.
Mimi na opt kubaki na Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ananipa akili, Ananipa umakini wa kuweza kumalizia, lakini pia ananipa uhakika wa zile pasi zake za mwisho kuelekea katika eneo la mwisho, katika eneo la kuweza kuleta madhara zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo hii ndio tofauti ambayo unakuja kuiona kwa Chadrack Isaka Boka pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini ukiangalia kiafya ya mpira, Mohamed Hussein yuko sehemu salama zaidi kutokana na mechi nyingi ambazo amezicheza katika msimu uliomalizika. Amekwenda kwenye timu ambayo anaweza akapatiwa nafasi ya kuweza kupumzika ili pale anapokuja kuingia uwanjani kuweza kuonyesha ule uwezo wake ambao watu wengi wameweza kuzoea kuweza kuona.
Yeah.
Tumemshuhudia mechi iliyomalizika dhidi ya Silver Strikers, amecheza dakika 90, lakini kitu ambacho amekionyesha uwanjani, kila mmoja amekuwa hana doubt, hana maswali, hana deni dhidi ya Mohamed Hussein Tshabalala.
Yeah.
Lakini pia angalia hata mechi dhidi ya watani wao wa jadi, aliingia kama sehemu ya nini? Sehemu ya mabadiliko. Alifanyia mabadiliko, aliweza kuingia. Alivyokuwa amecheza, unaona kwa matumizi ambayo alikuwa ameweza kutumika, unaona kabisa alikuwa amefanya kitu bora na kitu ambacho kimekuwa kikimpa heshima na sifa kubwa zaidi Mohamed Hussein Tshabalala.
Yeah.
Kwa hiyo majibu ya msingi ni hayo kwamba Mohamed Hussein Tshabalala furaha yake inajengwa na professionalism ambayo alikuwa nayo. Ameshajua kwamba hawezi kuwa Simba tena, yeye ni mtumishi wa Yanga, lazima aonyeshe anafurahia maisha akiwa ndani ya Yanga ili aweze kupata ushirikiano wa kutosha kutoka kwenye benchi la ufundi, kwa wachezaji wenzake, lakini pia kutoka kwa mashabiki, kwa sababu hizi timu huwa zinalelewa zaidi na mashabiki.
Yes.
Ukionyesha kwamba haufurahii maisha ndani ya klabu yao pendwa, yawezekana ukakosa kupata ushirikiano.
Yeah.
Kwa hiyo lazima yeye aweze kuplay part hiyo, na ndicho ambacho kimeweza kumbeba mpaka leo hii tunaona anaweza kuyafurahia maisha ndani ya Yanga.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo anamaliza hapa mwamba kweli kweli Steven Mapunda, na mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Cisco. Nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli, ukipenda muite mtoto wa Alois. Na mimi sina la ziada bwana, niseme tu ya kwamba Michael umetisha kweli kweli kwa kuhakikisha kwamba tunaonekana vyema na sauti inasikika vizuri. Basi tuseme tu tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailanika, masalam.